Kama magonjwa ya mlipuko, lakini magonjwa ya mlipuko yanakuwa na madhara yake kwa upande wa ugonjwa na upande wa uchumi. Napongeza sana jitihada ambazo Mheshimiwa Spika wewe binafsi pamoja na wasaidizi wako katika bunge hili na kamati ya uongozi kwa kufikia katika maamuzi ambayo sasa bunge tunaendelea na shughuli zetu kama mihimili mingine, lakini kwa kuangalia tahadhari zote na kuelimisha waheshimiwa bunge na wananchi namna sahihi ya kujiepusha na maambukizo ya ugonjwa huu wa CORONA. Mheshimiwa Spika, hiyo ni pande mmoja. Lakini pili, najaribu kuangalia kwamba kama serikali inafurahisha kuona kwamba mkakati wa serikali daima na hasa kufuata tamko la Mheshimiwa Rais kuambia Watanzania kwamba sasa tuko kwenye vita ya ugonjwa wa CORONA, kila mmoja achukue tahadhari, na aliwasihi Watanzania. Lakini pili akasema kwamba Watanzania lazima tukubali kwamba tuko kwenye mapambano, hatuwezi kufunga nchi yetu, lazima tusonge mbele. Uchumi wetu unahitaji kuwa supported na Watanzania, lakini tuchukue tahadhari. Hii ni jambo ambalo kwa kweli baadhi walibezabeza, na hali inavyokwenda tuna imani kwamba pamoja kwamba ni swala la kisayansi, lakini kama kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake, ni sehemu kubwa sana ya kupata ushindi wa ugonjwa wa CORONA kwa Tanzania. Kwa sababu mpaka leo maambukizi yake kwa takwimu ambazo tumezipata mpaka leo hii bado tuko vizuri. Na naomba Mwenyezi Mungu naye atie mkono wake kwa Watanzania wote, tuheshimu maagizo ya serikali, tutii uamuzi wa kila mmoja wetu na tuzingatie masharti ambayo yatufanya sisi tujiepushe na ugonjwa huu. Mheshimiwa Spika, huo ni upande wa kwanza. Upande wa pili ni upande wa kiuchumi. Sasa hivi lazima tukubali dunia sasa kote mambo ya uchumi yamepanganyika. Kila mahali mambo yamedorora. Na sisi hatuwezi kuwa exception. We are part and parcel. Mimi niombe kwamba kupitia Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, tuone namna gani nzuri sasa ya kutafuta a rescue package itakawasaidia Watanzania tuendelee kupambana janga hili, lakini vile vile tukubali namna sahihi ya kuweza kuimarisha uchumi wetu. Tunahitaji kuishi pamoja na kwamba kuna tatizo hili. Leo hii Mheshimiwa Spika, biashara nyingi zimedorora. Zimedorora, wala sio siri. Lakini kwa sababu gani? Hali yenyewe duniani ime shut down. Sisi tunaendelea kadri tunavyoweza. Tunaomba sasa kupata support ya serikali ili kuona kwamba sekta ambazo zitakuwa zimeathirika zaidi kuwe na rescue package ya kuweza kusaidia. Kuna watu ambao Mheshimiwa Spika leo hii wana marejesho yao kila mwezi. Hali ilivyo mbaya sasa hivi watashindwa kurejesha. Lakini nimeona jitihada za serikali ambazo zinaendelea kufanyika ni kuona kwa namna gani kuja na mkakati mzuri wa kuwezesha Watanzania hawa waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuondokana na tatizo hili. Mheshimiwa Spika, serikali yetu ni tulivu, ni sikivu na yote haya inayafanyia vizuri. Nakumbuka jana nilikutana na Mheshimiwa Mpango akasema, Mheshimiwa mbunge, subiri, wala msipige kelele, subiri, nakuja na mkakati mzuri kwa namna gani kama serikali tutajaribu kuhimili na kufufua uchumi wetu na kulinda mdororo huu wa uchumi kwa Watanzania wote. Napongeza sana mawazo ya Mheshimiwa Mpango na mawazo ya serikali ambayo yanatakiwa kuja hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, kuna swala ambalo nilitaka nilizungumzie. Tunapambana na CORONA, lakini kuna magonjwa mengine nyemelezi na magonjwa mengine ambayo yanaendana na tatizo hili. Lazima tuyape kipaumbele, tusiyasahau, kwa sababu wizara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inasimamia mambo kama haya. Ugonjwa wa HIV, ukimwi, kuna TB na magonjwa mengine. Lazima endelee kupewa kipaumbele kwa sababu na yenyewe ni sehemu mojawapo ya tatizo hili la CORONA. Mheshimiwa Spika, nikimaliza hapo nakuja kwenye swala la uwekezaji. Kwa vile wizara ya uwekezaji iko chini ya Waziri Mkuu, bado kuna tatizo na kuna sintofahamu kubwa sana. Namna gani ya kufanya coordination ya wizara ya uwekezaji na wizara zingine ili iweze kuleta matokeo chanya kwa Watanzania. Leo hii bado kuna kukinzana kati ya TIC, kituo cha uwekezaji, na TRA. Mwekezaji anapokuja hapa nchini anapata tax incentive kupitia TIC. Akienda TRA wanamwambia hapana, kuna kwa lazima endelee kulipa. Kwa kuna haja ya kuharmonize mambo kama haya na kupunguza unnecessary delays katika kufanya maamuzi, kwa sababu haya yanatupelekea tunapoteza baadhi ya wawekezaji kwa sababu ya ukiritimba ambao hauna sababu wala hauna tija. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu tusaidie kuharmonize TRA na TIC ili iweze kufacilitate uwekezaji katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais kila siku anazungumza, lazima tuvutie uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Spika, leo hii ukitaka kutengeneza working permit ya mfanyakazi, tozo la leba ni dola 1,100 ukipita TIC. Ukienda immigration ni dola 2,050. Kwa hiyo zungumza dola 3,150 kupata permit ya mfanyakazi hapa nchini. It's too expensive. Mimi ningeshauri kama serikali tujaribu kureview hizi fees kusudi tuweze kupata wawekezaji wengi na wafanyakazi wengine ambao wana sifa kufanya hapa nchini ili tuweze kuchanganya katika uchumi wetu. Uchumi lazima uendeshwe na watu wote, tuchanganye expertise ya ndani na nje. Mheshimiwa Spika, kingine ambacho nachokiona ni kuhusu maamuzi. Tatizo la maamuzi bado ni ugonjwa tu, Mheshimiwa Spika. Ukisema Mchuchuma na Liganga leo tuna miaka nenda rudi, lakini hadithi zile zile, ngonjera zile zile, maamuzi hayafanyiki. Nilikuwa naomba kama serikali tujitahidi sana kufanya maamuzi, tusije tukafrustrate mali uwekezaji ambao tunauhitaji hapa nchini. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, kuna issue ya BRELA. Leo hii ukienda BRELA wanakuambia lazima uwe na nani, ukitaka kusajili kampuni uwe na NIDA. Ukienda NIDA hawatoi vitambulisho. Sasa unashindwa kurejista makampuni na kufungua biashara zingine nyingi kwa sababu ya NIDA. Nashukuru kwamba serikali imeweza kuweka utaratibu mzuri sasa kwamba angalau NIDA ataweza kutoa vitambulisho kwa haraka zaidi. Hii ni hatua moja muhimu ya kupongeza kwa serikali. Imetambua hilo na ni vema ilisimamia ilifanyike kwa haraka zaidi. Na vitambulisho vyetu ni vingi mno. Tujaribu kusynchronize vitambulisho. Leo una kitambulisho cha NIDA, una driving license, una switch wapi na kadhalika, vingi mno. Tujaribu kuwa na kitu ambacho mtu akiona kimoja kina cover kumpa information mtu yeyote na mahali popote pale. Itasaidia Mheshimiwa Spika katika hili. Lakini kingine ambacho nachokiona ni swala la returns za BRELA. Ukienda BRELA sasa hivi Mheshimiwa Spika, kama una kampuni na miaka mingi haijafanya return kwa nyuma, unaambiwa ulipe kodi, I mean returns za miaka labda 10 iliyopita.
Ni kengele ya pili, Mheshimiwa, malizia.
Oh, namalizia. La kumalizia Mheshimiwa Spika ni swala la wakulima wa pamba. Mimi kwangu katika wilaya ya Busega wakulima wa pamba mpaka leo hii wanadai shilingi ya milioni 450 hawajalipwa. Na hawa watu wameuza pamba toka mwezi wa 5 na wa 6 mwaka jana mpaka leo hawajalipwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa sana ya kuunganisha wanunuzi wa pamba na hawa wakulima na kadhalika. Lakini bado Mheshimiwa Waziri Mkuu nikuombe chonde chonde, hawa wakulima wa pamba walipwe, ni muhimu sana. Kwa sababu hawa wakulima leo toka mwezi wa 6 mwaka jana pesa hajalipwa, halafu kama azalishe tena mwaka huu afanye vizuri, haiwezekani, tunamnyonya mkulima. Na mimi naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu hili lisimamie. Najua unafanya kazi kubwa sana, endelea kufanya kazi hiyo vizuri sana.
Asante sana.
Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja hii.
Asante sana Mheshimiwa Mbaraka Dau, atafuatiwa na Mheshimiwa Jitu Soni na Mheshimiwa Dalali Kafumu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa fursa hii, na mimi niungane na wasemaji kabla kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa na kuweza kujadili masuala yanayohusu taifa letu. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri iliyojaa weledi mkubwa sana, na kwa namna alivyoiwasilisha jana hapa, mimi nasema hotuba ile ilistahili kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Mheshimiwa Spika, nikupongeze sana na wewe mwenyewe. Kama ingekuwa ndo ile miaka ya nyuma nyuma ile, sisi wengine ni form 1 humu, saa kama hizi hapa umezungukwa na milima ya mavolume, tukianza kuperuzi peruzi kutafuta tafuta votes na vitu kama hivyo. Lakini mwaka huu mambo mazuri kabisa hapa, tuko kidigitali zaidi. Mheshimiwa Spika, hili ni zao la matunda yako wewe, na tunakushukuru sana kwa kweli, umetuwezesha sasa tunaweza tukatekeleza majukumu yetu humu kisasa zaidi. Mheshimiwa Spika, na mimi pia nitie neno kwenye hili janga la corona. Hili janga ni kubwa, ni katika muda ambao Watanzania tunatakiwa tuwe na mshikamano wa hali ya juu, basi ni katika kipindi kama hiki cha sasa.
Hili jambo si dogo. Mimi rai yangu maeneo makubwa mawili. Na eneo la kwanza, tuendelee kufuata maelekezo ya wenye mamlaka, viongozi wetu, namna gani tutakavyoweza kufuata miiko na makatazo mbalimbali, kupeana mikono, kukumbatiana, kuepuka mikusanyiko isiyokuwa na lazima na vitu kama hivyo. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Spika, ningeomba sana serikali sasa ianze kuyafanyia kazi yale ambayo yanasemwa semwa kwamba ni lapsi ndogo ndogo kwenye system zetu. Kwa mfano, sasa hivi kuna habari zinasemwa pale kidogo kwenye mipaka yetu, hususan kwenye kiwanja cha ndege, bado pale panaonekana kama kuna ulegevu ulegevu kidogo, kuna watu wana penya penya, watu wanasema kwamba kuna watu wengine wanapelekwa hoteli kwenye quarantine, kuna wengine wanapita. Mambo kama haya katika kipindi kama hiki ni vizuri sana wenye mamlaka sasa wakati wakayatupia macho. Kila aina ya habari si ya kuidharau katika nyakati kama hizi. Tuko katika nyakati ngumu sana. Mheshimiwa Spika, sasa na mimi niingie kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwenye hotuba hii ukurasa wa 10 tu mwanzoni pale imeelezea namna gani mafanikio mbalimbali ya serikali ya awamu ya 5, na yamezungumzwa mengi, mimi nitazungumza moja tu hapa, suala la standard gauge rail. Hili nalizungumzia Mheshimiwa Spika kwa sababu kamati yetu tulipata fursa ya kutembelea pale na tukaangalia toka pale mwanzo Dar es Salaam pale kwenye stesheni kubwa mpaka huku Soga. Tulipita na gari sambamba na inapojengwa zile truck. Tumeona uwekezaji ule ni mkubwa sana, na kwa kweli katika namna ya kipekee sana tumpelekee pongezi Mheshimiwa Rais. Hili wazo kwa kweli ni wazo kubwa na mradi ule ni mkubwa, na hali inayokwenda pale kwa kweli is very promising. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba yale masuala mengine ambayo tuliyaona kwenye kamati na tukatoa ushauri pale, na nimemuona Mheshimiwa Naibu Waziri, basi mwafanyie kazi, kwa sababu by July tumeambiwa kwamba kipande cha Dar es Salaam Morogoro kitaanza kazi, lakini bado masuala ya kununua zile vichwa vya treni na mabehewa bado halijakaa vizuri sawa sawa. Lakini jingine Mheshimiwa Spika, ni kwenye ukurasa, nitachanganya kwa sababu naona kengele imeshaanza kuni alati, ukurasa wa 14, ukurasa wa 50 na ukurasa wa 57, nitayazungumza kwa pamoja. Imezungumza suala la utalii, imezungumza na suala la miundombinu ya usafirishaji. Mheshimiwa Spika, suala la utalii, mimi natokea katika kisiwa cha Mafia, ni kisiwa cha kiutalii. Sasa suala la utalii linakwenda sambamba na miundombinu yake. Pale tuna miundombinu mbalimbali ikiwemo ya gati, ikiwemo pamoja na ya kivuko kile cha Nyamisati. Naishukuru sana serikali, gati lile limekamilika na kivuko kinajengwa kile. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ametoka, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri nakuona tuna tatizo pale kwenye kile kivuko kinachoundwa cha Nyamisati. Kazi ilikuwa inakwenda kwa kasi sana, lakini ghafla kasi imepungua. Na mimi pale Mheshimiwa Waziri aliniambia kwamba ninakupa jukumu kila mwezi uje hapa uje kufuatilia, na mimi ninakwenda pale kila baada ya wiki mbili. Mara ya mwisho mkandarasi analalamika pale fedha zake hajalipwa, lakini nimekwenda kufuatilia kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Waziri wa Fedha tayari fedha zile ameshazitoa, ziko Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba muharakishe tu kumlipa yule mkandarasi ili amalizie kile kivuko, tuwe ndani ya muda na tuweze kusonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa haraka haraka kule Mafia tuna barabara inayotoka pale kiwanja cha ndege pale Kilindoni kwenda mpaka Rasi Mkumbi ambayo ni kama kilomita 55. Barabara ile imo ndani ya ahadi ya CCM na ni ahadi pia za rais mstaafu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hivi sasa tuna changamoto pale. Tunaona nia ya serikali na wizara kuhakikisha kwamba barabara ile inatiwa lami, na sasa hivi pale yupo yule consultancy anamalizia suala la usanifu na kuangalia namna watakapolipa watu fidia. Ilimeleta sintofahamu kubwa sana kule Mafia. Wananchi sasa hivi wengi wameondolewa Kwenye hili sakata la kulipwa fidia zao. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Naibu Waziri, sio kwa kiburi wala jeuri, tunachosema kwamba tuko tayari sisi Mafia barabara hii ichelewe kwanza, lakini masuala ya malipo ya wananchi hawa yazingatiwe, kwa sababu mimi nina uzoefu barabara ambayo nimeirithi kutoka kwa mwenzangu ambayo ilijengwa kwa lami, mpaka leo ofisini kwangu kuna mafaili na mafaili yanayo madai mbalimbali ya wananchi ambao fidia zao walikuwa hawajapata. Kwa hiyo sisi tunaishukuru serikali kwa nia njema kabisa, na ninaiona nia yako Mheshimiwa Waziri mwaka ujao wa fedha kuanza kuitia lami ile barabara. Lakini suala hili la fidia la wananchi wangu mimi inaniuma sana kuona kwamba hata kama tutapata barabara ya lami, lakini mwananchi wangu akakosa kulipwa fidia yake, kwangu mimi haitonipa comfort sana. Nipo tayari kusubiri, lakini tuhakikishe kwamba swala hili linashughulikiwa.
Asante mheshimiwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Jitu Soni, nilishakutaja. Tafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Kafumu.
Awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kunipa afya na kupata uwezo wa kuchangia leo. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli na timu yake nzima kwa kazi nzuri na kazi ambayo inaonekana. Ndoto za Watanzania sasa zinaendelea kukaribia kutimia na kila sekta imefanya juhudi kubwa. Lengo letu sisi kama wabunge ni kuendelea kuishauri serikali na pia kutoa maoni ili yaweze kufanyiwa kazi na tuendelee kuboresha maeneo mbalimbali. Nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pamoja na mawaziri wenzake wote kwa kazi kubwa na nzuri wanayofanya kwa kuratibu shughuli zote ambazo uendeshaji nzima wa serikali, lakini pia shughuli za sera na hapa pia masuala ya bungeni. Lakini Mheshimiwa Spika, nikupongeze wewe kwa kutimiza ile ndoto ya kuwa na bunge mtandao ambayo sasa wote tumeona mafanikio yake. Ingekuwa hii kipindi corona imekuja na hatuko katika masuala ya bunge mtandao, naamini bunge hili lingekuwa limeahirishwa. Hongera sana na pongezi. Ombi langu moja, tunaomba sasa na serikali ijitahidi kuweka katika mtandao huu sheria zote ambazo tayari tumezipitiza ambazo sasa ziwe updated, ili tukihitaji kupitia sheria mbalimbali basi tukiingia kwenye tablet zetu tuweze kudownload zile sheria, tuweze kufanya reference mbalimbali kama kuna kuleta mabadiliko au kuangalia reference mahali ambapo tunahitaji kufanya hivyo. Hiyo itatusaidia sana na itarahisisha mambo mengi ya uendeshaji wa bunge. Lakini pia nipongeze timu nzima ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa swala zima hili la corona na namna wanavyoisimamia, na kuna mengi ambayo yanafanyika. Wengi wanaendelea kulaumu, lakini mimi najua, mimi ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Taifa, na tayari sekta ya kilimo inaandaa athari mbalimbali ambazo zinatokana na jambo zima hii kiuchumi kwenye sekta ya kilimo, lakini hivyo hivyo kila sekta ya viwanda na wengine wote wamepewa hayo maagizo. Sekta zote zikishaleta hizo nani zote, basi ripoti hiyo ikiwasilishwa, naamini serikali sasa ndio itapata tathmini kamili kutoka kwa wadau wenyewe, alafu ndio waweze kupanga sasa nini kifanyike ili tuweze kuangalia huko mbele ya safari hii athari ya kiuchumi na namna kusonga mbele itavyofanyika. Kwa hiyo hongereni sana. Ombi langu lingine moja kutokana na swala hili la corona, nilikuwa naomba kama inawezekana serikali iangalie namna kwa vifaa tiba kwa muda huu na vile vifaa ambavyo vinahitajika, basi serikali ingeweza kuondoa kodi ili bidhaa hizo sasa vifaa hivyo viweze kuingizwa nchini kwa gharama nafuu bila kodi yoyote. Na tunajua kabisa serikali peke yake haitaweza, lakini sekta binafsi na wadau mbalimbali wako tayari kusaidia ili bidhaa hizi zikiwa zimeondolewa kodi zitakuja kutusaidia, na hata baada ya janga hili kupita, tuna uhakika vifaa hivyo vitaendelea kutumika katika shughuli mbalimbali katika sekta nzima ya afya. Lakini pia nipongeze serikali kwa ujenzi wa vituo vya afya na zahanati mbalimbali, lakini pamoja na hospitali, na nishukuru kwamba sasa hivi tumeona matangazo na madaktari wengi wameomba nafasi zile 1700 zitakuwa katika ngazi hii ya TAMISEMI, lakini 300 itakuwa ngazi ya taifa.
Tunawapongeza sana, tunaomba hizo ajira hizo muzi fast track, tunajua wameshaomba ili waende, kwa sababu zahanati zote na vituo vya afya viko tayari ili tuweze kufanya kazi. Lakini pia nilikuwa naomba kwa upande wa TARURA, hali ni mbaya, barabara nyingi zimeharibika nchi nzima, na sio jambo ambalo lilikuwa kawaida kutokana na mvua kubwa zilizojitokeza. Tunaomba mruhusu kwa mwaka huu itumike force account kwenye fedha zote zitazoenda TARURA, itumike force account ili tuweze kukodisha mitambo kwa gharama nafuu, ili tuweze kuangalau kurekebisha barabara zetu ziweze kupitika wakati wote, lakini pia kutengeneza makalvert na madaraja ambayo hahitaji utaalamu wa hali ya juu ili mawasiliano yaweze kurudi. Lakini pia tuangalie namna kuongeza budget kwa upande wa TARURA. Lakini jambo lingine pia ambayo nilikuwa na shauri kwamba kwenye swala la, nashukuru kwamba amezungumzia swala la kilimo, na hiyo nitaizungumza wakati wa bajeti wa kilimo kwa mapana yake, lakini pia swala la lishe. Mimi naamini siku zote kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Tungewekeza zaidi kwenye upande wa sekta hii ya kilimo kwa mapana yake, na watu wakaendelea kupata elimu juu ya lishe, hata ugonjwa wa corona tusingekuwa tunaiogopa sana, kwa sababu miili yetu ingekuwa na kinga, na hata wale magonjwa mengine miili ikiwa na kinga nzuri, hii gharama tutatumia kwenye dawa ya kutibu itapungua. Kwa hiyo tuwekeze zaidi huko kwenye sekta ya kilimo ili kwa mapana yake, ili tuweze kujenga afya zetu wenyewe. Lakini jambo lingine ambayo kwenye sekta ya ajira na vijana, ningeomba kwenye sekta ya kukuza ujuzi tungeendelea kuwekeza ile 2% tuliyopitishaga kwenye sheria wakati wa dharura ya ambayo inaenda kwenye bodi ya mikopo, ningeshauri irudi kwenye VETA, yani irudi kwenye skills development, ili vijana wengi wote sasa waweze kupita kwenye kuboreshwa kwenye ujuzi kwa kupitia VETA. Na kwenye VETA ningeshauri kwamba tuende na mfumo wa DATS, Dual Apprenticeship Training System, ambayo mkoa wa Manyara kwa pale Babati ndio ya kwanza Tanzania tumeanza kufanya majaribio. Ni mfumo ambao mwanafunzi anasoma miezi miwili mitatu, miezi miwili mitatu anaenda kutekeleza yale ambayo amefundishwa katika viwanda au katika karakana mbalimbali. Akitoka pale baada ya miaka miwili ni fundi kamili ambayo ni hands on. Na Watanzania wengi sasa hivi wanahitaji blue collar jobs, sio white collar jobs ambayo ana degree yake haimsaidii, hapati ajira. Na ingewezekana tungebadilisha sheria kama nchi zingine, badala ya kwenda JKT, ukimaliza form 4 kila mtu apitie kwenye mfumo huu wa VETA kwa kupata skills aina fulani, ili katika maisha kama huna ajira angalau unajua kitu kingine cha kufanya ambayo itakupa ajira kwa wakati huo. Lakini jambo lingine ambayo pia ningeshauri, nashukuru kwamba ofisi ya uwekezaji sasa iko chini ya ofisi ya waziri mkuu, wanaendelea kuratibu vizuri sana. Tunaomba swala zima kwa kupitia ile roadmap tumepata hii blueprint, tunaomba sasa sheria ile blueprint ije kwa haraka zaidi ili itekelezwe, ili gharama za uzalishaji hapa nchini ziteremke, ili bidhaa zetu ziweze kushindana kwenye soko la ndani na la nje kwa gharama. Na hiyo inawezekana kwa kupitia hiyo sheria blueprint kutekeleza yale yote ambayo yako kwenye blueprint. Lakini pia ombi lingine ambayo ni muhimu sana lifanyiwe kazi kwa kupitia uwekezaji ni swala hili la BRELA. Kampuni nyingi zinadaiwa penalty, yani zinadaiwa penalty na interest kutokana na kuto kuwasilisha zile returns na nini kwa miaka mingi. Tungeomba kama mlivyofanya kwenye kodi ya mapato, mngewapa msamaha ili tuanze moja, kwa sababu zile penalty kwa tozo ya 14,000 kwa hajalipa kwa, yani hakuwasilisha kipindi kile, leo ni milioni 10. Sasa mtu anaona kuanzisha kampuni shilingi 300,000, kwa nini nifufue ile kampuni inadaiwa milioni 10? Ni vizuri tukafuta zile madeni tuanze fresh.
Asante sana Mheshimiwa Jitu Soni, malizia.
Asante, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Dalali Kafumu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kidogo hoja ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Picha yako kwa kweli imeeleza juhudi ambazo serikali imezifanya, juhudi nzuri, na kwa kweli mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Serikali imefanya kazi kubwa. Nikiangalia kwenye jimbo langu, serikali imetuletea maji kutoka Ziwa Victoria. Kata zaidi ya 11 sasa zina maji. Tumepata VETA bilioni 2 na upuuzi, tunajengewa VETA pale. Mheshimiwa Spika, kituo cha afya tulijengewa cha Igurubi, tuna daraja la Mbutu tulijengewa. Kwa kweli ni mambo mengi mazuri, wananchi wa Igunga wanashukuru kwa niaba yao Naomba niseme serikali asante sana kwa kutufanyia haya mambo mazuri kabisa kabisa. Swala la umeme nisilisahau, bado nina kata 5 tu ambazo hazijapata umeme. Naomba basi itakapofika wakati ziweze kupewa umeme. Kwa maana hii naomba nishukuru sana serikali, nimshukuru Rais pamoja na serikali yote kwa kazi hii nzuri. Bado tuna changamoto kidogo kidogo ambazo kwa kweli ndo wajibu wetu wabunge kusema, kama wabunge wengi walivyosema, na mimi naomba niseme hizi changamoto basi tuzifanyie utaratibu. Nianzie na janga hili ambalo liko pamoja nasi. Wabunge wamesema, mimi naomba kuishauri serikali kwamba kwa sababu limetukuta tuko kwenye bajeti, ni lazima tunapoendelea kuchakata bajeti yetu tuendelee kuiangalia, hatujafika mwisho. Ikiwezekana tuweke utaratibu wa kibajeti kupambana nalo, pamoja na maelekezo yote haya ambayo wananchi tunaendelea kuyafuata, lakini tusisahau kama serikali kwamba janga hili ni kubwa, na hata ikibidi kubadilisha bajeti yetu kidogo tusione aibu, kwa sababu ni jambo kubwa lililotukuta. Mheshimiwa Spika, nizungumzie kilimo kidogo. Sisi ni wakulima wa pamba kule Igunga, tunazalisha mbegu kwa ajili ya wakulima wa pamba wote Tanzania. Mwaka jana tumepata tabu sana ya kuuza zao la pamba na mpaka toni 200 hazijapelekwa kwa wananchi. Tunaomba basi kama inawezekana serikali imalizie. Nadhani sio Igunga tu, lakini wakulima wa pamba wote hii tabu iliwapata sana. Tukumbukeni Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wetu wanakata tamaa kidogo, lakini mwaka huu nadhani nilizungumza na naibu waziri, kuna marekebisho kidogo kwenye jambo hilo. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nipenda kusema ni madhara ya mvua ambayo imenyesha. Tunashukuru tumepata mvua na chakula ni kingi kama ulivyosema Mheshimiwa Spika. Tuna chakula kule kwetu kingi sana, mahindi na kadhalika. Sehemu chache ambazo zilikuwa za chini kule maji yamechukua mpunga na nini, lakini sehemu nyingi wamepata chakula. Lakini imeleta madhara makubwa sana. Kwenye jimbo langu kuna barabara ambayo wanalalamika kila siku. Tulipata fedha lakini wameshindwa kujenga kwa sababu mvua imenyesha kubwa. Nilikuwa naomba basi tuangalie kwa utaratibu kwa kubadilisha, kuongeza bajeti kwenye hizo barabara kwa sababu zimekatika sana. Jambo la umeme, Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, wananchi wa Igunga wanashukuru sana. Kata bado 5 tu, kata ya Mtungulu, kata ya Kinungu, kata ya Kininginila, kuna kata ya Mwamashiga, kata ya Isakamaliwa. Kata hizi bado hazijapata umeme hata kidogo. Mheshimiwa Waziri wa Nishati, tunaomba basi mtutazame kwa namna ya pekee. Jambo la mwisho kutoka mwisho, la pili kutoka mwisho, ni swala la uwekezaji katika nchi yetu. Tunataka kwenda kwenye nchi ya viwanda, na Mheshimiwa Chegeni amesema kidogo kwamba tunahitaji sana tuhamasishe uwekezaji wa ndani na wa nje. Blueprint ile hebu tuitekeleze kama alivyosema Mheshimiwa Soni, ni muhimu sana, kwa sababu tusipofanya hivyo nchi ya viwanda tunaweza tusiifikie, kwa sababu wawekezaji wengi wanakata tamaa, wengine wanaondoka, wengine wanaogopa kwa sababu ya matatizo ambayo yapo katika kuendesha biashara na kuanzisha biashara katika nchi yetu imekuwa tabu sana. La mwisho, Mheshimiwa Spika, nizungumze kuhusu sekta ya madini ambayo kwa kweli naipongeza sana serikali. Wamejitahidi, wamefanikiwa jambo moja kubwa ambalo sisi lilitushinda, la kuwapatia wachimbaji wadogo masoko. Serikali imefanikiwa sana na nawashukuru sana. Jambo moja dogo limebaki, kuhamasisha sekta ya uchimbaji mkubwa. Sekta ya uchimbaji mkubwa imekufa kwa sababu utafutaji umepotea kabisa, na utafutaji ndio injini ya kuleta migodi mingine. Nilikuwa naiomba serikali, namuomba Waziri wa Nishati na Madini, tutazungumza kwenye wizara yake, ahamasishe utafutaji mkubwa wa madini kwa watafutaji wa ndani na wa nje, ili migodi iweze kuanzishwa ipo siku za usoni. Hii migodi iliyobaki minne hii mitatu ikifungwa, hatutakuwa na migodi tena. Na migodi inaleta ajira kweli, inaleta Zile effects za watu kusupply migodi, kufanya kazi kule ni muhimu sana. Kuna nchi zinaoendeshwa na uchumi wa migodi. Kwa na sisi tukihamasisha utafutaji tutakuwa na hali nzuri sana ya kuweza kupata uchumi kutoka katika madini yetu haya. Tumeweza kuya control, tumeweza kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo hawayatoroshi ovyo ovyo. Kwa hiyo lazima tuyachimbe kwa kubenefit uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Niishukuru tena serikali. Endeleeni kufanya hivyo, na sisi wananchi tunapokea na tutafanya kazi kwa pamoja nanyi. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana Dr. Kafumu kwa kutumia muda vizuri. Sasa mchangiaji wetu wa mwisho ni Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, mbunge wa Liwale.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi jioni kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha mimi na nyinyi kuwepo hapa tukiwa na afya njema. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna alivyoweza kuiongoza nchi hii kwa miaka 4 mfululizo. Na hii ni bajeti ya nne, bajeti ya nne ambayo haina ukakasi. Tunakwenda kifua mbele. Yaliyofanywa nchi hii ni makubwa sana. Lakini vile vile nataka nipongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu yake yote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pongeza pekee kwanza kwa kumudu spidi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu najua mlianza wengi lakini wengine wameteremka, watu ambao spidi iliwashinda, lakini wewe mwenyewe umebaki katika kiti hiki muda mrefu, na hiyo nakupa pongezi binafsi kwa kumudu kwenda na spidi ya Mheshimiwa Rais. Kwenye hotuba hii mimi naomba nijikite sana kwenye upande wa kilimo. Ni ukweli usiopingika, kwenye nchi yetu asilimia 65 ya Watanzania ni wakulima. Na hapa nipenda kuipongeza serikali, imechukua juhudi mbalimbali za kuimarisha kilimo, hasa katika kuwekeza katika tafiti na kuwekeza katika upande wa pembejeo. Jambo kubwa ambalo mimi naomba niendelee kusisitiza serikali kuliangalia kwenye sekta ya kilimo, hasa hasa kwenye upande wa masoko. Tunayo shida kubwa sana ya masoko ya mazao yetu. Nafikiri hapa hata Mheshimiwa Chegeni ametoka kusema hapa, kila mtu anayetoka huko Mwanza anazungumzia pamba. Shida kubwa anayozungumzia ni upatikanaji wa fedha kwa wakulima wetu. Na upatikanaji huu wa fedha unakwenda sambamba na upatikanaji wa masoko ya mazao yetu. Pamoja na kwamba tunawekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye pembejeo na kwenye tafiti, lakini tusipokuwa na uhakika kupatikanaji wa masoko ya mazao yetu, shida bado kwa wakulima wetu itakuwa ni shida kubwa sana. Na ninapozungumzia soko, naomba nijielekeze vile vile kwenye ushirika. Kwenye ushirika kuna matatizo makubwa na matatizo mazito sana. Kuanzia kwenye sheria yenyewe ya ushirika. Mimi naiomba sana serikali, na hii ni mara ya pili nasema, naiomba serikali walete sheria hii ya vyama vya ushirika ifanyiwe mapitio. Pamoja kwamba hili bunge la mwisho, basi hata kwenye bunge lijalo, basi hili jambo lifanyiwe mkakati. Sheria ya vyama vya ushirika bado ina mapungufu makubwa sana. Hata wenyewe vyama vya ushirika ukikaa nao wanakubali kwamba kweli kuna tatizo kwenye vyama vya ushirika. Siku moja nilikaa na afisa ushirika wa wilaya, namuuliza, vipi bwana, haya mambo yanakwendaje kwenye vyama vya ushirika, mbona vinapoteza fedha za wakulima, wanapoteza mazao, inakuwaje? Anakuambia kwamba hata yeye hana mandate kubwa ya kuingia kwenye vyama vya ushirika na kukagua. Mwenye mandate hiyo kukagua ni COASCO. Sasa ni lini COASCO wanawafikia vyama vya msingi? Ni lini COASCO wanafika vyama vya ushirika, vyama vikuu vya ushirika? Kwa hiyo utakuta COASCO yenyewe tayari ni mzigo. Mheshimiwa Spika, hivi leo mimi ninavyozungumza hapa katika mkoa wa Lindi, hasa wilaya ya Liwale, tuna tani 800 za korosho zimekosa soko. Wakulima wapeleka zile korosho mwezi wa 11, mpaka leo hawajui hatima yao. Kwa hiyo mimi naomba serikali ichukulie jambo hili kwa umakini sana, kwamba vyama vya ushirika badala ya kuwa msaada kwa wakulima, Vimekuwa ni mzigo kwa wakulima. Kwa hiyo mimi naomba sheria ya marekebisho ya vyama vya ushirika yafanywe, kwa sababu kuna alafu kwenye hiyo sheria vyama vya ushirika vimeruhusiwa kuanzishwa na vyama watu 20, sio watu 15. Matokeo yake unakwenda kwenye halmashauri unakuta vyama vya ushirika lukuki na vyama vyenyewe vinafanya kazi wakati wa mazao tu. Ina maana wao wakati wa kununua mazao wananunua mazao, mazao yakiisha wanafunga milango na chama kinaishia pale. Wanasubiri msimu mwingine uje, wanafungua milango, wanachukua korosho za watu, wanauza, wanawaibia, msimu ukiisha wanafunga. Sasa hivi vyama vya namna hii sheria inasemaje? Hivi ni wakati gani chama kinatakiwa kifutwe? Yaani baada ya kufikia, yani chama kisipofikia malengo yake, miaka mitatu, miaka minne, chama kinatangaza hasara, wakulima wanadaiwa, mpaka TAKUKURU wanaingia kwenda kudai fedha za wakulima. Hicho chama kweli bado kina sababu ya kuishi? Kwa hiyo mimi naomba nijikite hapo kwenye vyama vya ushirika. Kwa kweli vyama vya ushirika, sheria iletwe, vyama viangaliwe, ili kama kweli lengo la vyama vya ushirika ni kuwasaidia wakulima. Zamani nisikia vyama vya ushirika vilikuwa vinaweza kusomesha mpaka vijana wa shule wanachama wa vyama vya ushirika. Lakini leo chama cha ushirika kimekuwa ni mzigo kwa mkulima, ndio kinachomfanya ashindwe kusomesha. Kwa hiyo mimi naomba serikali mlichukue hili, vyama vya ushirika ni mzigo, pamoja na kwamba nia njema kuundwa kwake, lakini vyama vya ushirika kwenye sheria ukienda vinazungumza kwamba vyama vya ushirika vitasaidia wakulima, kuwasaidia kupata pembejeo, kupata masoko, lakini hivi vyama kweli vinafanya hiyo kazi? Kwa hiyo mimi naomba kuja na tathmini. Lazima tufanye tathmini, tuhakikishe kwamba vyama vingapi vinakidhi vigezo na vyama ambavyo havikidhi vigezo vifutwe, kwa sababu utitiri wa vyama hauna maana kwa wakulima kama wakulima watapoteza mazao yao. Jambo la pili, nilikuwa nazungumzia swala la, naomba nizungumzie swala la ardhi. Ardhi haiongezeki, wanadamu tunaongezeka, lakini ukienda kule vijijini kuna sheria kwamba kijiji kinaruhusiwa kuuza heka 50, lakini hao mliowapa hiyo mandate ya kuuza heka 50, elimu hiyo wanayo? Ardhi inauzwa sana nchi hii sasa hivi. Uuzaji wa ardhi umekuwa ni waholela sana. Ukienda huko vijijini ardhi inaondoka kweli kweli. Mimi naomba kuishauri serikali, pamoja na kwamba tumeruhusu vijiji kuuza heka 50, lakini bado wataalamu tulionao ni wachache, hawakuenda kuwapa elimu wale wanaouza ardhi. Kule vijijini watu hawezi kuona thamani ya ardhi, wanauza tu. Lakini sisi tunaoishi mijini tunajua thamani ya ardhi. Mimi naomba sana, kabla taifa hili halijaingia kwenye janga la kupoteza ardhi, serikali mtupie macho kwenye uuzaji wa ardhi. Alafu liko swala jingine, swala huko kwenye ardhi, kuna hii swala la urasimishaji. Ndugu zangu, urasimishaji ulikwenda Manzese, ulikwenda Kinondoni, kwa sababu tulishindwa kuwapanga wale watu, tayari walishajazana. Leo urasimishaji huko mpaka vijijini, watu wanakaa holela, alafu mtu anakuja anakuambia kuna urasimishaji. Kijiji kinakaa, mji unakaa hovyo, hakuna mtaa, hamna barabara, hakuna sababu. Yaani kuna vijiji ambavyo havina hata sababu kuingia kwenye urasimishaji. Ni swala tu mtendaji kuwahamasisha wananchi wajipange, wapimiwe maeneo yale, wakae, kama ni kugawiwa, kama tena bado upimaji wenyewe siku hizi wa kuchangia. Mimi naomba tuachane mambo ya urasimishaji hasa kwenye halmashauri za wilaya na vijijini. Tubaki huu urasimishaji ubaki Dar es Salaam na Dodoma, pengine kama tulichelewa kujipanga.
Asante, malizia.
Baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja. Napongeza sana serikali kwa kazi kubwa tunayoifanya na kazi ambayo ya kazi inayotukuka, kazi inayoonekana. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana na kushukuru sana Mheshimiwa Kuchauka, mbunge wa Liwale. Utupelekee salamu huko Mtawatawa, Mpiga Miti, Mkundi, na maeneo mengine ya Liwale. Waheshimiwa wabunge, uchangiaji wetu umekuwa mzuri. Jioni ya leo walitarajiwa wachangie wabunge jumla 23 na wote 23 wamepata nafasi ya kuzungumza kwa uhuru kabisa, na tunaendelea na wizara hii siku ya kesho.
Tuendelee kujiandaa wale ambao tutakuwa na fursa ya kufanya hivyo na tutapata nafasi ya kuchangia kama ilivyo kawaida yetu kwa uhuru kabisa. Basi kwa vile shughuli zilizopangwa kwa siku ya leo zote zimekamilika, sasa nichukue nafasi hii kuahirisha shughuli za bunge hadi kesho saa 8 kamili mchana.